Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na kitabu Fiqh Sunna tukiwa katika mlango wa Sunan al-Wudu. Katika Sunan al-Wudu tulifika sehemu ya 8 tukaimaliza tathlifu al-ghusl, na leo tunaingia sehemu ya 9, at-tayammum. Moja katika sunna za kutawadha, enyi ndugu Waislamu, ambazo tuzielewe tupate kumfuata mtume wetu kwa kila kitu, basi ni kuanzia upande wa kuliani kuliani. Hiyo ndiyo sunna ya mtume. Hajapatapo mtume kutawadha akaanzia kushoto, na hiyo kuanzia kulia, hata anapokoga mtu, hata anapovaa nguo zake mtu aanze kwa kulia, bali hata anapotoa kumpa mtu kitu na anapopokea kupokea kwa mtu kitu, iwe anatumia mkono wa kulia. Ndiyo Uislamu. Kuliani kuliani ndio Uislamu. Anapokula mtu kwa mkono wa kulia vile vile. Makafiri wanajitahidi kuibadilisha kawaida hii, na kwa ilivyokuwa tumeshawakabidhi kwamba wao ndio wastaarabu wanaotupeleka ustaarabuni, basi wanatukamatisha umma. Umma ni kile kijiko chenye miba cha kulia, wanatukamatisha kwa mkono wa kushoto, na Waislamu majority tunalia mkono wa kushoto tunapokuwa katika mahfal tunazozihisi kwamba hizi ni mahfal za ustaarabu, anaona aya Muislamu kula kwa mkono wa kulia. Imekuwa mpaka katika sunna ya kula vile vile makafiri wametuyumbisha vile vile hapo, hawakutubakisha katika lolote ila wametugeuza. Basi moja katika sunna ya Mtume atayamun ni kuanzia kuliani kuliani. Imekuwa ni sunna kuanzia kuliani, ai yani albada'u bighusli alyamin. Atayamun maana yake ni kuanza kukosha upande wa kulia wa mkono au mguu, kabla ghasli alyasari, kabla ya kukosha upande wa kushoto, min alyadaini warijlaini, kuanzia mikono miwili na hata miguu miwili vile vile. Dalili, fa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokana na Bibi Aisha Mwenyezi Mungu amradhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yuhibbu tayamun, akipendelea kuliani, fi tanaulihi, katika uvaaji wake wa viatu. Tanaul, at-tanaulu yani lubsu an-na'l, ni uvaaji wa viatu. Wa tarajulihi, na hata katika uchanaji wake wa nywele. At-tarajul tasrihu sha'r, tarajul anaifasiri chini sasa kwamba ni uchanaji wa nywele. Wa tarajulihi, na kuchana nywele kwake. Wa tuhurihi, na hata kutia tohara kwake vile vile. At-tuhur yashmulu alwudu walghusl, na neno tuhur limekusanya maana kwamba ni kutawadha na hata kukoga vile vile. Kwa hivyo Mtume akipendelea kuanzia kuliani mambo haya. Kuvaa viatu akivaa anatia mguu wa kulia mwanzo. Utayaona kama ni mambo madogo mepesi na pengine utaona puzi mtupu, lakini kwa haya haya madogo ndiyo anaathirika mtu, na kwa haya haya madogo anaweza mtu akaipata laana ya Mwenyezi Mungu, akafukuziliwa mbali katika rehema za Mwenyezi Mungu, kwamba toka, hutakiwi, akaharibikiwa mpaka kama kubwa. Imepokewa hadithi sahihi Ya kwamba Mtume alimkuta mtu anakula kwa mkono wa kushoto, akamwahi akamwambia kul biyaminik, kula mkono wa kulia bwana. Muislamu hadi kushoto. Yule bwana kwa kibri aliona kama anaingiliwa hata katika mambo ya nafsi yake, akajibu la astatiu, mimi siwezi. Anamjibu ni nani? Anamjibu as-sadiqul amin, aliyepelekwa na Mwenyezi Mungu kwa kazi ya kuongoza wa viumbe, rahmatan lil alamin. Anamjibu kwamba siwezi. Basi Mtume naye akamwambia lastata'ta, hutaweza tena. Naam, hakuweza tena mkono wake kuufikisha kinywani, yaani ulipooza mkono wa kulia haukwenda tena kinywani. Utaona madogo sana ni sunna, na unaweza kuzishunilia mbali, upuzi mtupu, atakuvaa kiatu vile vile. Kila kitu katika Uislamu kimetizamwa kwa mtizamo wenye maslahi na viumbe. Usidharau kidogo, utakuja kuhasirika katika makubwa. Utaona hata katika karne hii leo Uislamu tokea Mtume kuhajir Makka kwenda Madina yapata miaka 1414. Hivyo watu kweli katika msikiti wanabaki bado wanazungumza mambo ya sunna za kutawadha? Jawabu ndiyo. Haya mambo milele na milele lazima yazungumzwe. Si wengi wanaojua haya, wengi ni Waislamu tu kwa majina tu. Wengi ni Waislamu ambao wamechukulia dini mtu akishakuwa Muislamu basi. Wengi wanatazama watu wanafanya nini, si wengi wenye kuyajua haya. Basi inabidi tuzungumziane kila siku na kila azaliwaye, ili ajakute kwamba huu ndio mwenendo, huu ndio Uislamu. Nenda kinyume na makafiri kwa kila kitu, hata katika kuanzia kulia mambo yako nenda nao kinyume vile vile. Mtume anasema khalifu yahuda, nendeni kinyume na Mayahudi wa Nasara na Manaswara. Nenda challenge kila kitu, nenda opposite kila kitu chao kikifanya, wenda kinyume, kwa sababu ni adui yako asiyekutakia kheri katika dini yako, katika dunia yako. Khalifu yahuda wa Nasara, nendeni kinyume na Mayahudi na Manaswara. Lakini Mayahudi na Manaswara wamechukua Waislamu sasa hivi wanawalisha mpaka kwa mikono ya kushoto. Ati ndio ustaarabu, ati ndio ulimwengu ndio unapokwenda na wakati vile. Nenda na wakati bwana, unakulia kulia hapa wewe. Hadi mtu unakulia hapa bwana wewe. Eh bwana, uma unakamata kulia wewe. Kalaanika mtu mkono wake umepooza kwa kuacha kula kwa mkono wa kulia. Haya madogo madogo haya yanaweza kumfukuzisha mtu katika rehema za Mwenyezi Mungu, akaambiwa toka baada ya leo, sikutaki tena mimi. Na hakuna mtu hasara kuliko kufukuziliwa mbali siku moja katika rehema za Mwenyezi Mungu, akaambiwa leo toka, sikutaki tena. Naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atulinde na kufukuzwa katika rehema zake. Tubaki hivyo hivyo na vijikosa kosa vyetu na uhafifu wetu, lakini tubaki tumo katika rehema za Mwenyezi Mungu, bado tunatakiwa sisi. Basi Mtume akianza kulia mambo hayo, hadithi hii ambayo inaendelea, wa fi sha'nihi kullihi, na hata katika mambo yake mengine yote Mtume anaanza mkono wa kulia, na kuna baadhi ya mambo anatumia kushoto Mtume, kama kustanja kila haja, au anapotabawal anakamata utupu wake kwa kushoto, na kisha akakataza hasa, akasema kitabawal mmoja wenu asishike utupu wake mkono wa kulia. Ama wakati anapotafuta kizazi, na anaweza kushika mkono wa kulia na kumtaja Mungu na kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaytan, Mwenyezi Mungu tuiepushe sisi baba na mama na shetani huyu, wajannibi shaytana ma razaqtana, na umuepushe shetani na kile ambacho utaturuzuku sisi, ili mambo yajao ya kheri, mambo yajayo mazuri. Tunakuja kwa makelele baadaye, kwa sababu pengine tumeacha miko ya Kiislamu jamaa nyuma kutoka. Mtu matamanio shamkaa kifuani, anavamia kama mnyama tu, kisha shikwa na shauku, basi imekuwa hata mbwa hafai kitu. Mungu awe mbele kwenye kila kitu. Nisaukum harthun lakum, hawa wake zenu hawa bwana ni konde zenu hizi. Na Mwenyezi Mungu anasema waqaddimu li anfusikum, tangulizeni kitu kwa ajili ya nafsi zenu, mtapata kizazi hichi. Kizazi hichi kiwekewe Mungu mbele mwanzo.
Isiekewe mambo mengine mwanzo, isiekewe mambo mbalimbali mengine mengine, alafu Mungu akasahaulika, alafu baadaye utajuta, atakuja toka mtoto ndio ujute baadaye. Basi Mtume akianza mambo yake mengi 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 sana, akianza kwenda kulia. Hadithi muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Na dalili nyingine, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Hurairah kwamba Mtume kasema, idha labistum, Mtume wa Mungu huyo, wakati mnapovaa nguo zenu au viatu vyenu, wa idha tawaddatum, na wakati mnapotawadha, fabida'u biaymanikum, anzieni mkono wa kulia. Amri ya Mtume hiyo. Hadithi ya nyuma imeonyesha Mtume mahaba yake, mapenzi yake yeye mwenyewe akipendelea kuanzia kuliani, na kisha hadithi ya pili anatoa amri na kwa wafuasi wake pia, nendeni kuliani kuliani mkivaa na mkitawadha vile. Aimanikum, neno aimanikum jamiu ya jamu yamin, ni wingi wa tamko la yamin. Wal muradu, na makusudio yake kutawadha, alyadu ni mkono, alyumna wa kulia, au rijli alyumna, au mguu wa kulia, aanzie mtu mkono wa kulia. Na bali hata akimkosha ndugu yake amefariki, Muislamu akoshe kwa kuanzia kuliani vile vile. Ada ndio hiyo hiyo, unachunga mkono wa kulia uko wapi, unaanzia kuliani, saidi yake kwenda kulia mbele, alafu baadaye ya nyuma, hivyo hivyo kama wewe ulivyokuwa hai vile. Na wewe mwenyewe kama wewe hajui haya, kuanzia leo hii unapokoga, unapotawadha, unapokoga, basi hakikisha unaichunga sunna hii. Sheti uya practice mambo madogo, ndipo utapokubaliwa ukapokelewa uyakabili makubwa baadaye. Umedharau madogo, hata kwenye hayo makubwa utaambiwa wewe humo. Na halafu inakuwa ile nature yako, tabia yako haikuzoea, utaona mambo kinyume nyume. Sasa hivi anza kukoga kwa kujitia maji upande wa kuliani kwanza, halafu kushoto, na sabuni itie kuliani kwanza, halafu kushoto. Jisuuze kwenda kulia kwanza, halafu kushoto. Kila kitu nenda kwa mujibu wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaletwa maksudi kukuongoza wewe na mimi. Inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kiigizo kizuri nyie kwa mtume wa Mungu. Lakini kiigizo hichi ataweza kukichukulia kwamba chenye thamani liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran, kwa yule mwenye kumtarajia Mwenyezi Mungu kwamba atakutana naye na siku ya mwisho anaiamini kwamba ipo, na ikawa anamkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja kwa wingi, huyo anaweza kutia thamani ya mambo haya. Lakini mwingine anaona upuuzi mtupu tu. Rawahu Ahmadu wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i. Hadithi hiyo vile vile amesimulia bwana hao Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi na pia Imam Nasai. Ya 10 katika sunna za kutawadha, ad-duluk ni jambo la kusugua, yani kusugua sugua mkono wako juu ya kile kiungo ambacho unakitawadha, tofauti na kichwa. Ama kichwa sunna yake ni kupakwa tu, hakisuguliwi, lakini viungo vilivyobakia ad-duluk ni kusugua. Duluk ni nini? Wa huwa imraru liyadi. Duluk huku ni kupitisha mkono, yani kiganja, ala al-adwi, juu ya kiungo, ma'al ma'i, pamoja na maji, au baadahu, au baada ya maji kutiwa, alafu mkono baada unafuatia mkono unasugua, au pamoja sambamba inakwenda huku unatia maji na huku unasugua. Fa'an Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abdullah bin Zaid ana hadithi kwamba Mtume wa Mungu utiya bi thuluthi muddin, aliletewa maji yapatayo thuluthi ya kibaba. Kauli nyingine inasema thuluthai muddin, thuluthi mbili za kibaba, lakini riwaya zimekuja zote sahihi, ama itakuwa thuluthi moja au thuluthi mbili. Fatawadha, bwana Mtume akatawadha, fajaala yadluku dhira'aihi, na katika utawadhaji wake akawa anasugua sugua dhiraa zake, na sio kujimiminia maji tu au kukaa mferejini ukaweka mkono kakinga tu, mkono pia ufanye kazi, usugue. Unapotawadha mkono wa kulia, mkono wa kushoto unasugua.
Unapotawadha mkono wa kushoto, mkono wa kulia unasugua, unafikisha maji baada ya kusugua, yaani unaposha vile viungo. Basi fatawadda fajaala yadluku dhira'aihi, Mtume akatawadha akajaalia kusugua dhiraa zake mbili. Hadithi hii rawahu Ibn Khuzaima, ameisimulia Ibn Khuzaima, wa anhu radhiyallahu anhu, na kutokana na yeye bwana Abdullah bin Zaid vile vile, Mwenyezi Mungu amradhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama tawaddaa, ya kwamba mjumbe wa Mungu alitawadha, fajaala yakulu hakadha, akawa anafanya kama hivi, yadluku, akawa anasugua. Hapa neno yakulu hatulifasiri kusema kwa sababu mbele kuna hakadha. Hakadha ni namna hivi, hakusema kama hivi, bali akawa anafanya hivyo. Ndivyo lugha inavyokwenda. Baadhi ya wakati tamko yakulu unalifasiri akawa anafanya. Fajaala yakulu hakadha, akawa anafanya kama hivi, yani yadluk, akawa anasugua. Kwa hivyo akawa anaonyesha. Rawahu Abu Daud, hadithi ameisimulia Abu Daud at-Tayalisi wa Ahmad wa Ibn Hibban wa Abu Ya'la. Sunna ya 11 katika sunna za kutawadha, almuwalatu, ni kufululiza baada ya hichi hichi pale pale. Sio mtu kutawadha halafu akashughulika na jambo jingine kisha ajaendelee tena, ni kufululiza papo kwa papo baada ya kiungo hichi hichi mpaka udhu umalizike. Ai, maana ya muwala yani tatabi'u ghasl al-a'dha, ni kufuatisha viungo vya kutawadha, baadhuha ithri baadhi, baadhi yake kufuatia chengine pale pale. Kikimalizika kiungo fulani kinaingiliwa kiungo kingine kutawadha. Bi alla yaqta'a almutawaddi'u, ya kwamba asikatishe mtawadhaji mwenye kutawadha, asikate wudhuahu, huo udhu wake, biamalin ajnabiyin, kwa kitendo chengine kilichokuwa hakihusiana na kutawadha. Mathalan, atawadha mtu ghafla kapiga mtu hodi nyumbani kwake, enda kuzungumza naye. Kwa hivyo hapo imeshaingia amalun ajnabiyun. Akirejea nyuma aje aendelee tena, aje aanze tena kutawadha, asiendelee tena, sababu hakupata muwalati, hakwenda kwa mujibu wa sunna. Sunna ya kutawadha ni kufululiza baada ya kiungo kiungo, asikate mwenye kutawadha kwa amalun ajnabiyun halafu akaja akaendelea hivyo, sio sunna Mtume. Yuaddu fil urfi, akifanya hivyo itahesabiwa katika jambo linalojulikana katika sheria, al-insirafan anhu, kwamba ameshaondoka kwenye udhu yeye, na akiondoka akijatawadha tena. Wa ala hadha, na juu ya kitendo hichi cha kufululiza kutawadha kiungo baada ya kiungo, madhati sunnatu, ndiyo umepita mwendo wa Mtume. Wa alaiha, na juu yake mwenendo huo, amala almuslimuna, ndivyo walivyofanya Waislamu salafan wa khalafa, tokea wa zamani na hata wa sasa, hakuna khilaf, inajulikana wazi wazi hiyo kwamba udhu ukitawadha ufululizwe papo kwa papo mpaka malize. Ya 12 katika sunna ya udhu za kutawadha, masul udhunaini, ni kupaka masikio mawili. Aliniuliza siku moja mtu mmoja akanambia, tumetoka pale kwenye kichwa, lakini baadaye hatukuona kwamba umeingia kwenye masikio. Nikamwambia itakuja tena masikio. Hiyo masikio imetiwa kwenye sunna za kutawadha. Kwa hivyo sasa tunaingia katika masikio vile vile. Masul udhunaini ni kupaka masikio mawili. Wa sunnatu, na mwendo wa Mtume, mashu batinahuma, ni kupaka ndani yake hayo masikio, bisababataini, kwa vidole viwili vya kusabihi Mwenyezi Mungu, yani vya shahada. Vidole vya shahada vinaingia ndani ya masikio, vinazunguka. Wa dhahirahuma, na nje ya masikio, bil ibhamaini, yanapakwa masikio kwa vidole viwili vya gumba. Vya shahada vinaingia ndani, vya gumba vinabakia nje, inakuwa gumba zinazunguka nje na shahada zimo ndani. Huo ndio upakaji wa masikio. Bimai rasi, tena ni sunna kwa kupakia yale yale maji ambayo mtu alipakia kichwa akapeleka mikono mpaka kichogoni, halafu akairejesha mpaka pale kuanzia. Baada ya kutoka hapo moja kwa moja anaingia masikioni. Bimai rasi.
Na pia hatukatai kwamba zimekuja riwaya nyingine zikaonyesha baadhi ya siku Mtume alikuwa akiteka maji mapya kwa ajili ya mashikio. Zote mbili sahihi. Akitoka mtu kichwani akiingia mashikioni sahihi, na pia kama atachukua maji mengine baada ya kutaza kichwa sahihi pia vile vile. Zote hizi zimekuja katika sunna za Mtume. Liannahuma minhu, anateremka mtu mashikioni akitoka kichwani, kwa sababu hayo mashikio ni katika eneo la kichwa vile vile, yapo kichwani mashikio. Fa'anil Miqdam ibn Ma'di Yakriba, tunapokea riwaya kutoka kwa bwana Miqdam ibn Ma'di Yakrib radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu masaha fi wuduihi, alipaka katika udhu wake, ra'sahu, alipaka kichwa chake, wa udhunaihi, na mashikio yake mawili, dhahirahuma, nje yake, wa batinahuma, na ndani yake. Na katika upakaji, wa adkhala asbi'aihi, akaingiza vidole vyake viwili, fi samakhai udhunaihi, katika uwazi kuua mashikio mawili, eneo lilokuwa wazi ndani. Rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia Abu Daud wa Tahawi, pamoja na Imam Tahawi, na vile vile wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, fi wasfi wudhu'i nabii, katika kuusifu udhu wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wa masaha bi ra'sihi wa udhunaihi, na akapaka bwana Mtume kichwa chake na mashikio yake mawili, mashatan wahidatan, mpako mmoja tu. Hivyo ndio riwaya nyingi zimekuja kuhusu kichwani na mashikio ni mpako mmoja tu. Kama kuna riwaya nyingine za mara tatu tatu ni kuonyesha jawazi, riwaya zake zinakuwa ni kidogo, lakini riwaya nyingi jamhuri ni kwamba kichwa ni mpako mmoja tu na mashikio pamoja. Rawahu Ahmad wa Abu Daud, hadithi hiyo amesimulia Ahmad na Abu Daud. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, masaha ra'sahu, alipaka Mtume kichwa chake, wa udhunaihi, na mashikio yake mawili, wa batinahuma, na ndani yake amepaka bilmusabbihataini, kwa vidole viwili vya kusabihi Mwenyezi Mungu. Bilmusabbihataini ay bisababataini, yani kwa vidole mbili ambavyo ni sababu ya kutolea shahada illa Allah. Wa dhahirahuma, na akapaka nje ya mashikio mawili, biibhamaihi, kwa vidole vyake viwili vya gumba. Hiyo ndiyo sunna ya kupakia mashikio. Ya 13 katika sunna za kutawadha, italatul ghurra, ni kurefusha mapanja ya kichwa, watahajili, na vile vile kurefusha maeneo ya mikono na miguu. Katika habari hii mna maqalun, pana maneno. Habari yake ina maneno, tukae kwa makini kusikiliza hayo maneno. Kwanza tuitizame hadithi iliyokuja kuzungumzia habari ya italatul ghurratu wat-tahjil, alafu kuna maneno baadaye ya jamhuri ulamai na iko khitilafu ndani yake imeingia. Ama italatul ghurratu, ama kuhusu kurefusha ghurra, maana yake fabi an yaghsila juz'an, ni kwamba mtawadhaji akoshe sehemu min muqaddami ra'si, katika sehemu ya mbele ya kichwa hii, zaidan, kwa kuzidisha, anil mafrudhi, kuhusu zile eneo zilizokuwa za fardhi, fi ghasli alwajhi, katika kosha uso. Kama huapa ni uso tumeutaja urefu wake na mapana yake, halafu anazidisha, anaingia ndani kidogo, anaingia sehemu ya kichwani kidogo. Hiyo ndiyo italatul ghurra. Fa bi an yaghsila juz'an, huko ni kukosha sehemu, fi muqaddami ra'si, katika mbele ya kichwa, zaidan, kwa kuzidisha, anil mafrudhi fi ghasli alwajhi, anazidisha kutokana na sehemu zilizofaridhiwa katika ukoshaji wa uso.
Wa amma italatu tahjili, na ama kuhusu jambo la kurefusha tahjil, nini maana yake kurefusha tahjil? Fa bi an yaghsila ma fawqa almirfaqaini, ni mtu kukosha sehemu iliyokuwa juu zaidi ya mirfaq mbili, kuendea juu zaidi kwenye mkono, unakuendea juu, kuendea kwenda ukapa huko, walkaabaini, na vile vile katika miguu kurefusha zaidi kuliko visigino viwili au ankle mbili. Hadithi iliyokuja mpaka watu wengine wakaona kwamba ni sunna kufanya hivyo ni hadithi ifuatayo. Lihadithi Abi Huraira, ni hadithi ya bwana Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, wa mtume wa Mungu amesema, inna ummati, hakika ya umati wangu, yaatuna yauma alqiyamati ghurran muhajjalina, watakuja siku ya kiyama, mimi nitaweza kuwatambua kwa alama zao. Ghurran, wanang'ara sehemu ya kichwani, muhajjalina, na vile vile wanang'ara sehemu ya mikono na miguu, wanang'ara nuru ya ajabu. Ni wakati wenye kiza ambacho hakina mfano, wao wanang'ara kwa nuru ya ajabu. Nuru hiyo ndio inawapeleka mbele sasa kuelekea panapotakiwa kufika. Na wengine wanawaambia hawa, undhuruna naqtabis min nurikum, jamani tongojeni tupate kupata mwangaza wa nuru yenu, maana wao hawanayo nuru hiyo. Qila irji'u waraakum faltamisu nuran, hapo patasema kwamba rejeeni huko mnakotoka duniani mkaitafute nuru yenu. Hawa watu wameitafuta muda mrefu, wamehangaikia. Hawa si kama imekuja hapa tu bure bure, wamehangaikia sana. Naam, basi hadithi imekuja kama hivyo, Mtume katamka sahihi maneno haya, inna ummati yatuna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina, umati wangu utakuja siku ya kiyama, alama zao wanamemetuka katika sehemu ya usoni mpaka kichwani, na vile vile kuteremkia mikononi na miguuni. Min athari alwudhui, kutokana na athari ya wudhu. Anafasiri neno ghurra na muhajjalina, Chini nambari 2 anasema aslu lghurra, asili ya ghurra bayadun fi jabhati alfaras, ni weupe katika bapa la sehemu ya mbele ya kichwa, bapa la uso, weupe unakuja kichwani. Watahjili, na neno tahjili bayadun, huu ni weupe fi rijlihi, unaopatikana katika miguu yake. Walmuradu, na madhumuni ya hapa, min kauniha yaatuna ghurran muhajjalina, kwamba wao watakuja siku ya kiyama hali ya kuwa viungo vyao hivi vinamemetuka. Ai anna nura, ya kwamba nuru ya'lu wujuhahum, itapanda juu ya nyuso zao, wa aidiyahum, na mikono yao, wa arjulahum, na miguu yao, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Wa huma min khasaisi hadhihi lumma, na mambo ya kung'ara mawili haya ni katika khususia ya umma wa Muhammad pekee. Yatuna yauma alqiyamati ghurra muhajjalina min athari alwudhui, kutokana na athari ya wudhu. Utakuta huu wudhu tunauzungumza kama kwamba ni sunna, lakini utakuta ni jambo kubwa sana ambalo litatoa athari mpaka siku ya kiyama. Ni jambo lenye thamani sana, yataka mtu atawaze hivi hivi bila hata kuswali. Iwe udhu kwa Muislamu ni silaha yake, kila mara ukitoka udhu anaweka mwingine. Na pale alipomuuliza Saidina Bilal, Mtume alipomuuliza Bilal, Bilal, una amali gani wewe kubwa unayoifanya? Mbona mimi nimesikia sauti ya miguu yako inatembea? Nilipouliza nikaambiwa Bilal miguu yake. Kitu gani wewe umefanya mpaka tangulia kule? Akamwambia, sina amali kubwa ya kutarajiwa nimeifanya mimi, ila ninavyotambua mimi hautoki udhu katika mwili wangu ila ninautia hapo hapo, na nikitia udhu ninausalia rakaa mbili za sunna. Labda kama nina amali kubwa ni hiyo. Utaona ni mambo madogo mepesi, lakini ni mazito. Si rahisi mtu kuwa nayo hayo mpaka aanze kuya practice, mpaka alemae. Kuna mambo mpaka uwe na kilema nayo, hapo tena kwa tena tafu yakosa. Hata akiteremka malakul maut akikukuta una udhu wako kamili, basi tarajia kwamba patakuwa na takhfifu vile vile hapo. Salama salimini, silaha yako Muislamu hiyo. Angalau akikukuta na udhu kamili, basi iko kidogo alama ya takhfifu.
Yaatuna yauma alqiyamati ghurran muhajjalina. Hiyo ni kauli ya Mtume. Baada ya kusimulia hadithi hii ya Abi Huraira, yeye mwenyewe sasa anasema faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, basi anayeweza miongoni mwenu kurefusha sehemu zake za juu ya kichwa huku baada ya kutawadha uso na mikono na miguu, basi na afanye hivyo. Haya ni maneno ya Abi Huraira. Sasa rawahu Ahmad wa Shaykhani, hadithi imesimulia Ahmad na mashaikh wawili Bukhari na Muslim. Wa an Abi Zur'a, na kutokana na Abi Zur'a, anna Aba Hurairata, ya kwamba yeye Abi Huraira baada ya kupendezewa akawaambia Waislamu, anayeweza miongoni mwenu, kwa kuwa Mtume kasema umati wangu utakuja siku ya Kiyama unang'ara viungo, uso na mikono na miguu, anayeweza miongoni mwenu na arefushe. Hii ni dhana ya Abi Huraira. Hivi ndivyo alivyofahamu yeye Abi Huraira kwamba iko pale kurefusha. Kwa hivyo Abi Huraira mwenyewe sasa radhiallahu anhu daa biwadhuin, aliagizia maji ya kutawadha siku moja. Fatawadhaa, akatawadha na watu wanamuona. Waghasala dhira'aihi, akaanza kukosha dhiraa zake, yani mikono yake. Alipokosha mikono, hata jawaza almirfaqaini, akaendelea mpaka akavuka katika visugudi viwili hivi, akavuka kwenda zake juu. Falamma ghasala rijlaihi, na alipokosha miguu yake miwili, jawaza alka'baini, akavuka katika visigino viwili, ila saqaini, akaja mpaka katika miundi. Saqi ni ile miundi kabla ya kufika kwenye magoti, miundi ile kwenye musuli pale, akawa anakosha mle ila saqaini. Fakultu, anasema huyu Abi Zur'a, mimi nikamuuliza Abi Huraira, kwa sababu jambo hilo lilikuwa ni geni kwa Abi Zur'a, hajapata kuliona kwa Mtume, hajapata kusikia amri ya Mtume kuhusu jambo hilo. Hadithi ya Mtume imekuja, watu wameipokea kwamba watakuja siku ya Kiyama watu ghura muhajjalina, lakini hakuna mwingine aliyefahamu kwamba arefushe kutawadha kwake ile juu zaidi. Hakumwachia bwana. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu manake. Ilibidi hapo apate faida yeye. Akamwambia fakultu ma hadha, nikamuuliza Abi Huraira, hichi ni kitu gani unachofanya sasa hivi? Mbona nakuona umevuka mpaka katika visugudi ya mikono na kwenda juu huku karibu na kwapa na miguu na kwenda mpaka katika miundi, nini hichi unafanya? Faqala Abi Huraira akajibu, hadha mablaghul hulya, huku ndo kufikiria katika kupamba udhu, hili ni pambo la udhu. Alijibu hivyo tu. Rawahu Ahmad, hadithi imesimulia Ahmad, wal lafdhu lahu, na tamko lake yeye, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya shuruti walioiweka mashekhe wawili. Mwenye fikhi sunna Imam Said Sabiq amefika mpaka hapo yeye, lakini katika kupitia pitia baadhi ya vitabu nimekuta mas'alatun ikhtilafiyatun kuhusu jambo hili. Kuna kitabu amekiita mwenyewe huyu Taisirul Allami, mwandikaji wake ni huyu bwana Ali Bassam kwa maarufu wake, babu yake. Anasema kuhusu jambo ya ghurran, sehemu za kichwani hizi kuongeza mtu kutawadha, na muhajjalina, na mikono na miguuni. Hapa pana mambo ya ikhtilafu, si jambo lililopita hilo bure bure, linapingwa na wenye kulipinga wanalipinga kwa hoja nzito kwamba halipo, isipokuwa fahamu ya Abi Huraira alifahamu yeye pale aliposema faman istataa minkum. Watu wengi wanadhania kwamba ile ni kauli ya Mtume kwamba anayeweza miongoni mwenu an yutila ghurratahu falyafal, lakini si kauli ya Mtume, ile ni kauli ya Abi Huraira. Kuna vitabu vidogo vidogo vya mukhtasar kama Bulughul Marami, hadithi ile kaitaja moja kwa moja. Wewe msomaji pale huwezi kuona kwamba ni maneno ya Abi Huraira. Kwenye fiqh sunna hii jambo amebainisha faqala Abi Huraira, faqala Abu Huraira. Lakini ukiangalia Bulughul Marami ameitaja hadithi moja kwa moja, inna ummati yaatuna yawmal qiyamati Ghurran muhajjalina faman istataa an yutila ghurratahu falyaf'al. Ukisoma Bulughul Marami ni kitabu cha matini kile kifupi sana. Hata yeye mwenyewe Ibn Hajar amemwambia mwanafunzi wake, kitabu hichi mtu isiwe ndiyo muntaha wake akamalizia pale, atapata taabu. Nimekusanya mukhtasari tu, mambo ya kumfungua tu tongo tongo za macho aone tu dini. Lakini baada ya kusoma Bulughul Marami mtu ende katika vitabu vingine ambavyo vimekunjua kunjua mambo kwa uwazi kama Fiqh Sunna na vingine na vingine na vingine. Kwa hivyo yale ni maneno ya Abi Huraira. Abi Huraira kafahamu vile na alikuwa akipractice, akifanya mambo ya kurefusha vile. Wenzake masahaba wanamuuliza nini hicho, anajibu kwamba hili ni fikilio la pambo la udhu. Anasema huyu mwenye Taisiri la Allam ya kwamba alkhilafu fi itlaqi al-ghurra, kuna khitilafu katika kurefusha haya mambo ya sehemu ya kichwani na mikono na miguuni. Ikhtalafa al-ulamau, wamekhitilafiana wanavyuoni fi mujawazati haddi al-mafrudh, katika kuvuka mipaka ya maeneo yaliyofaradhiwa na Qur'an. Min alwajhi, katika uso, waliyadaini, na mikono miwili, warijlaini, na miguu miwili, lilwudhui, kwa ajili ya udhu. Iko khitilafu kubwa ndani yake. Fadhahaba aljamhur, maulama wengi, jamhuri hiyo wao wamekwenda kwenye kauli ila istihbabi dhalika, kwamba kufanya hivyo, yani kuvuka maeneo yale inapendeza hivyo. Wao ina maana kwamba wamemwafik Abu Huraira. Kwa nini wakasema kwamba inapendeza? Amalan bihadha alhadith, kwa kuitegemea hadithi hii, ala ikhtilafi bainahum, juu ya ikhtilafu iliyoko baina yao, fi qadri haddi almustahabi, katika kuweka ule mkadirio wa mpaka gani uliopendekezwa, mpaka wapi basi mtu apandishe mpaka wapi. Basi wako wanaofika mpaka kwenye adudhi, wengine mpaka kwenye kwapa hasa, na huko kichwani mwingine anaingia ndani sasa mpaka kwenye nywele, ile mradi namna kama hiyo. Wakatilafiana katika mpaka wake uko wapi. Wa dhahaba Malikun, akaenda Imam Malik katika fikra yake, wa riwayatu an Ahmad, na hata katika riwaya ya Ahmad bin Hanbali, wao wamekwenda ila adam istihbabi, hakuna pendekezo lolote katika kuongeza maeneo hayo. Ila adami istihbabi mujawazati mahali alfardhi, hakuna pendekezo la kuvuka maeneo yaliyofaradhiwa ya kutawadha. Wakhtarahu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na rai hii ya Imam Malik na Ahmad bin Hanbali ameichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba hakuna pendekezo hilo. Wa Ibn al-Qayyim, na hata mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim kawafiki hapo hapo, hakuna pendekezo lolote, ingawa jamhuri ya ulama wameweka pendekezo. Anasema kwenye kitabu hichi, wa shaykhuna, na hata shekhe wetu aliyetusomesha sisi Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi, Bwana Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi vile vile ametoa fatwa kwamba hakuna pendekezo hilo. Wa ayyadu ra'yahum bima ya'ti, hawa wote hawa kina Malik, Ahmad, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim na hawa wengine wameitilia nguvu rai yao ya kuondosha pendekezo na kuvuka maeneo hayo, bima ya'ti, kwa haya yafuatayo. Kwanza, mujawazatu mahali alfardhi, kukiuka maeneo yaliyofaradhiwa, bidawa annaha ibadatun, kwa kudai kwamba kufanya hivyo ni ibada. Dawa hayo ni madai, tahtaju ila dalilin, yanahitaji ipatikane hoja, kwa sababu hiyo ni dini, kutawadha ni ibada, na jambo lolote la ibada hawezi mtu kupita akaokota okota njiani, hichi kinanifaa, hichi kinanifaa, hichi kinanifaa. Hapana, lazima aingie kwenye koleji yenyewe ya Kiislamu, ampate mtume wa Mungu, amsome, aone aha, hivi ni sunna, hivi ni sunna. Sio kwamba atapita akijiokotea okotea tu. Ibada hiyo haikubaliani na mambo hayo. Wakasema inahitajia dalili. Kwa hivyo wal hadithu alladhi ma'ana, Na hii hadithi ambayo iko pamoja na sisi, kauli ya Mtume isemayo inna ummati yaatuna yauma alqiyamati ghurran muhajjalina, hadithi hii wanasema bwana hawa la yadullu alaiha, tukiipekecha pekecha haitoi dalili ya kuvuka sehemu hizo. Wana hoja nzito hawa. Wa innama yadullu, bali hadithi hiyo inajulisha ala nuri a'dha'i lwudhui, juu ya nuru tu ya viungo vya kutawadhia, yauma alqiyama, itakayoonekana siku ya Kiyama, wakitoka makaburini umma wa Muhammadi wanang'ara sehemu hizo. Hadithi haitoi dalili kwamba mtu arefushe. Kina Imam Malik hao na Ahmad bin Hanbali na kina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim na shekhe wake huyu bwana mwenye kitabu hichi wanapita hivyo. Wa amalu Abi Huraira, wanaingilia kitendo cha Abi Huraira. Sasa wanasema na kile kitendo cha Abi Huraira fahmun lahu, ni fahamu yake mwenyewe sahaba wa Mtume radhiyallahu anhu. Na binadamu anayo nafasi ya kufahamu vile ambavyo kafahamu yeye, halaumiwi, ndivyo fahamu hivyo. Lakini inapokuja dalili ikamuongoza, basi inabidi aache ile fahamu yake kama imekwenda kinyume na dalili. Abi Huraira kafahamu vile na akipenda vile mwenyewe. Wanasema kwamba kitendo cha Abi Huraira kutawadha vile akarefusha ni fahamu yake yeye wahdahu, peke yake, tena katika masahaba min alhadithi, katika hadithi ile hakuna sahaba mwingine aliyefahamu kwamba pale panarefushwa viungo vile. Wala yusaru ila fahmihi, na wala haigeuzwi kupelekwa kwenye fahamu yake, maa almuaridhi rajih, pamoja na maneno yaliyoingilia kati hadi mambo hayo, tena kauli zenye nguvu. Ama qauluhu, ama kuhusu tamko lake pale aliposema faman istataa, basi kwa anayeweza, mpaka mwisho tamko hilo, yani an yutila ghurratahu falyafal. Farajahu, wametilia mkazo tamko hili hawa wanaopinga, annaha madrajatun, kwamba yale ni maneno ya nyongeza tu, min kalami Abi Huraira, ni katika maneno ya Abi Huraira kama alivyosema Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna. Na hawa wanasema hivyo hivyo kwamba ile ni nyongeza ya maneno ya mwenyewe Abi Huraira, si kama ni kauli ya Mtume ile. Watu wengine wanafahamu kwamba ile ni kauli ya Mtume. La min kalami nabii, maneno yale siyo maneno ya Mtume wa Mungu yale. Jambo la pili, lau salimna bihadha, lau sisi kama tutasalimika na haya, laktadha an tatajawaza alwajh, itakuwa hadithi ile inaonyesha wazi, ina hukumu an natajawaza alwajh, kwamba tuvuke mpaka wa uso, ila shari ras, twende mpaka nywele za kichwani. Wa huwa la yusamma ghurra, na hilo haliwezi kuitwa ghurra hilo. Ikiwa tutasalimika hadithi ile iwe ni kauli ya Mtume, sasa itakuwa inatuelekeza tupande juu mpaka vichwani, na tukipanda juu mpaka kwenye nywele haitoitwa tena ghurra hiyo, la yusamma ghurra, fayakun mutanaqidan, itakuwa ni jambo lenye kwenda upande, linapingana pingana wenyewe kwa wenyewe. Jambo la tatu, anasema hoja ya tatu, lam tunqal an ahadin, haikunakiliwa kutoka kwa yoyote mina sahabati, katika masahaba wa Mtume, annahu fahima hadha alfahm, kwamba yeye alifahamu fahamu hii Abi Huraira, watajawaza biwudhuihi, na kwamba yuko sahaba hata mmoja amevuka mpaka katika udhu wake kuliko yale maeneo ya fardhi, yani mahali alfardhi, haikunakiliwa popote pale. Bal nuqila an Abi Huraira, bali imenakiliwa kutoka kwa Abi Huraira annahu kana yastatiru, alikuwa akijificha wakati anapoyafanya mambo haya, khashiyata, kwa kuogopea watu wasimuone, min istighrabi nnasi fi'lihi, kuja kuona ugeni watu mambo yake anayofanya, kwa sababu alielewa wazi kwamba ni peke yangu nilofahamu hivi, hakuna sababu mwingine. Imenakiliwa Abi Huraira anapofanya hivi, anapotawadha akavuka maeneo ya fardhi yale, Basi inakuwa anajificha ficha miongoni mwa watu. Ina maana Abi Huraira kapenda mwenyewe jambo lile. Hoja yao ya nne, wanaokataa kwamba hamna pendekezo la kuvuka maeneo yale, wanasema inna kulla alwasifaini liwudhu'i nabii, hakika kila alwasifina, kila wenye kusifu liwudhu'i nabii, kusifu udhu wa Mtume sallam, lam yadhkuru, hawakutaja kabisa, illa annahu yaghsilu alwajha, isipokuwa kila anaosifu udhu wa Mtume utamkuta anataja kwamba yeye Mtume akikosha uso, waliyadaini, na mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye visugudi, na Qur'ani imefika mpaka hapo, warijlaini, na miguu miwili, ila alka'baini, mpaka kwenye visigino viwili, na Qur'ani imefika mpaka hapo. Wama kana liyatruka alfadil, anakataa sasa hivi sana kwa hoja yao ya Taimia, wanasema Mtume hawezi kuacha jambo lililokuwa bora kabisa. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Mtume alikuta jambo lina fadhila, hawezi kuliacha katu, na kwa hivyo akipiga breki katika maeneo yale yale ambayo Qur'an imefika. Wama kana liyatruka alfadil, hakuwa kabisa Mtume akiacha jambo bora, fi kulli marratin min wudhuihi, katika kila mara anaotawadha udhu wake hakuliacha jambo bora kabisa kabisa, bali yeye ndio aliwaambia watu, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudhuin, akawaonyesha hivi hivi, kuchambua chambua vidole, kufanya hivi, kila kilichokuwa bora akafahamisha, lakini hakupata Mtume kuonekana kwamba anavuka maeneo haya. Hoja yao ya tano ya kukataa kwamba pale hapana pendekezo lolote la kuvusha mimi. Ndio maana nikasema ya kwamba tutaendelea kuzungumza dini ya Kiislamu katika kitu kimoja kimoja, ili kuunusuru umma usije ukasahau ukapotelewa dini yao kwa kufuata watu wanafanya nini. Utabaki udhu bado ni kitu cha kuzungumzwa chenye thamani sana mbele ya watu. Wasije kafahamu watu kwamba iko hadithi ya Mtume inasema kwamba Mtume akirefusha au kasema kwamba anaweza arefushe sehemu zile, mipaka ile kuivuka makosa. Qur'ani imeweka mpaka pale limit, na kitendo cha Mtume kimefika pale, na sifa za masahaba wanaosifu udhu wa Mtume wamefika maeneo yale. Kwa hakika haikupatikana hasa kwa jamhuri kwamba Mtume alitawadha akavuka maeneo yale. Hoja ya tano sasa, al-ayatul karimatu, aya tukufu ya Qur'ani iliyopo katika sura al-Maida inayotaja mambo ya udhu, ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum kadha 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 kadha. Aya hii tukufu tahaddada mahalla al-fard, imeweka mpaka mwa mahala mafardhi bil mirfaqaini wal ka'baini, kwamba kituo chake ni kwenye visigino visugudi viwili vya mkono na kwenye visigino viwili vya mguu. Imeweka mpaka aya ya Qur'ani. Wahia, na hiyo aya ya Qur'ani imekuwa ni hoja kubwa ya kutizamwa, kwa sababu min awakhiri alqur'ani, ni katika aya za mwisho mwisho za Qur'ani. Hatuwezi kusema kwamba labda kuna nyingine zimekuja kunasikh aya zile, wala haikupatikana kwa Mtume katika siku zake za mwisho wa kuondoka duniani kwamba labda alifanya hivyo akarefusha maeneo hayo. Akhiri alqur'ani nuzulan, ni moja katika aya za mwisho mwisho kuteremka ya Qur'ani. Wa ilaika nassu kalam Ibn al-Qayyim, na haya yafuatayo upande wako uyazingatie maneno aliyoyasema Ibn al-Qayyim, mwanachuoni huyu, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, fi kitabihi, katika kitabu chake alichokiita Hadil Arwahi. Qala, amesema akhraja fi sahihaini, wametoa Bukhari na Muslim katika sahihi mbili, wasiyaqi li Muslim, na uchungaji wa hadithi ukawadiwa Muslim. An Abi Hazim qala, kutoka Nabii Hazim amesema kuntu khalfa Abi Huraira, siku moja mimi nilikuwa nyuma ya Abi Huraira, wa huwa yatawaddau lis-salati, na Abi Huraira anatawadha kwa ajili ya swala. Fakana yamuddu yadahu, akawa anarefusha mkono wake, hata yablugha ibtihi, mpaka anafikia kwenye kwapa kwenye kutawadha. Fakultu, huyu bwana Abi Hazim anasema sikumwacha Abi Huraira, nikamwambia ya Aba Huraira, ewe Abi Huraira, ma hadha alwudhu, ni udhu gani huu unatawadha sasa hivi?
Hii ni dini bwana. Tizameni mambo yanavyokwenda haya. Sisi huwa tunaingia lawamani kukuta kitu katika dini kimeongezwa, tukatia nasaha, maonyo kwamba hivyo ni hatari. Dini ya Mwenyezi Mungu leo unakuja wewe unasema kwamba hapa jengo hili kama litapatikana dirisha fulani itakuwa aula. Haya basi tuweke dirisha hilo. Anakuja injinia mwingine anasema hii old model, jengo la zamani kabisa huu. Hapa kama tutasakafia sakafu kadhaa kadhaa itakuwa aula. Inafanya sakafu kadhaa kadhaa. Inakuja karne nyingine, anakuja injinia mwingine anasema kwamba ndio nini, tuondoshe kabisa hii, tuanze nyingine mpya ya kisasa. Kwenye dini ya Mungu kuna hatari ya kufika katika daraja hizo, kwamba hivi vya mtume kwamba haitakiwi tena sasa, bali dini iwe hivi anataka Ibilisi sasa. Ndiyo maana ukaona kuna hadhari kubwa katika jambo la uzushi. Watu wanaona mchezo kuzua dini ya Mungu. Tazama sahaba Abi Huraira huyo. Hawa ni masahaba wachuana sasa. Unamjua nani Abi Huraira? Abi Huraira ni kama mnyororo wa mtume, kamganda, anamngojea milangoni mtume, hamponyoki hata dakika moja. Akitamkacho mtume yuko chini yake, akifanyacho yuko chini yake, mpaka mtume anamwambia Abi Huraira, we Abi Huraira, Mwenyezi Mungu kakuleta duniani wewe, nadhani wewe ni kwa ajili hii tu ya hadithi tu. Hadithi nyingi kwa upande wa wanaume ni peke yake sahaba Abi Huraira kuna anamfika huyu. Angalia sasa, hata yeye analifanya jambo, sahaba wa mtume mwingine hawezi kumpa nafasi kwamba aendelee nalo tu hivi. Anatawadha, anafika kwenye papa, sahaba mwenzake, na ndio ndivyo inavyokuwa dini hiyo, anamwambia ma hadha alwudu, huu udhu gani tawadha Abi Huraira? Abi Huraira, huu ni udhu gani? Faqala, akajibu Abi Huraira, ya bani Farukh, ewe mtoto wa Farukh, antum hahuna, kumbe nyinyi mko hapa nyuma yangu, mimi sina habari kama wewe uko nyuma yangu. Ina maana Abi Huraira alikuwa akijificha kipenda vile, yeye mwenyewe kapenda ile. Mwisho akatamka kama istataa, anayeweza miongoni mwenu anyutila ghurratahu falyafal. Kumbe huyu kwenye nyuma yake anamwangalia kutawadha vile. Alipomwambia kwamba huu udhu gani, kumbe nyinyi mko nyuma yangu. Alimwambia ya bani Farukh antum hahuna, hivyo nyinyi mko nyuma yangu mimi. Lau alimtum annakum hahuna ma tawaddatu hadha alwudu, laiti ningelijua kwamba wewe uko nyuma yangu. Yani anawaita Bani Farukh hao kwa sababu walikuwa wakali sana hawa katika dini, hawataki bid'a hata chembe. Anawaambia ningelijua kama uko nyuma yangu nisingetawadha udhu huu. Ina maana Abi Huraira alikuwa akijificha ficha na pendekezo hili. Yeye alifahamu kauli ya Mtume, inna ummati yaatuna yawm alqiyamati ghurra muhajjalina, alifahamu kurefusha viungo pale. Kumbe alikuwa peke yake akafahamu ile bwana. Anasema Abi Huraira, mimi nafanya hivi bwana kwa sababu sami'tu khalili sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia kipenzi changu bwana Mtume akisema, yakulu, akisema hivi, tablughu alhuliyatu min almu'min, afikishe mapambo, inafikiria mapambo kwa mu'min, haithu yablughu alwudu, pale pahala amefikia wudhu. Nimemsikia Mtume akisema hivyo mimi. Atapambwa mtu kule kiamani mu'min, mapambo yake yafikie pale ambapo udhu wake umefikia kutawadha. Sasa hiyo Abi Huraira vile vile ilimfahamisha kwamba hebu niongeze mwenyewe nipate kufika vikuku mie nifike mpaka kwenye papa, potelea mbali, hebu niongeze miewe nipate kufika vikuku nifike mpaka kwenye safi zangu za miguu. Lakini kauli ya Mtume haikufahamisha hivyo. Mle mle mwenye maana ya kutawadha mtu atapamba kweli, na itafikiria mapambo kwa muumini mpaka eneo lake ambalo atakatawadha. Mwenyewe Abi Huraira akifahamu vile na akitawadha hivyo. Waqad ihtaja bihadha man yara istihbabu ghasli al-adudi wa italatuhu, na kwa hakika wametia hoja kuhusu haya man yara, wale wanaoona istihbabu ghasli al-adudi, pendekezo la kukosha adudi. Adudi ni sehemu hii baada ya mirfaqai na kuja adudi, wa italatihi, na kuirefusha hiyo. Wako watu wametia hoja kwa hadithi hii ya Abi Huraira kwamba Mtume kasema tablughu al-huliyya au al-hilyah, yatafikiria mapambo min almu'min, kwa muislamu, haithu yablughu alwudu, pale pahala ambapo unafikiria udhu. Sasa hapo vile vile wale wanaotia istihbabu kurefusha wamesema hivyo hadithi sisi wamekamata hiyo. Wasahihu, anaeleza mwenye kitabu hiki kiitwacho Taisiri al-Allam, wasahihu, na iliyo sahihi, annahu la yustahabbu, halipendezeshwi jambo hilo abadan,
Wa huwa qawlu ahli al-Madina, na kuto kupendezeshwa hili ni tamko la watu wa Madina, pahala ambapo aliishi Mtume mpaka kutoka duniani. Watu wa Madina wanaojua vyema uongozi ni sunna ya Mtume. Kwa hivyo kauli ya watu wa Madina hakuna pendekezo la kuvusha katika maeneo ya kutawadha. Wa an Ahmada riwayatani, na kwa Ahmad bin Hanbali kuna riwaya mbili. Wal hadithu la yadullu ala italati, na hadithi haionyeshi kabisa kwamba iko ruhusa ya mtu kurefusha maeneo hayo. Fa innal hilya, kwani hayo mapambo, innama takunu zina, itakuwa ni mapambo fi as-sa'idi, katika mkono wa mtu, wa al-ma'sam wal-mu'sam, yani kwenye visugudi, la fil adudi wal katifi, hawaji mapambo hayo katika adudi na kwenye bega, hakuna mapambo hayo. Mapambo yatakuja katika saidi hii na katika sehemu kama hizi hapa kwenye kiwiko, lakini hatakuja katika sehemu nyingine. Wa amma qawluhu, wamemshika sana Abi Huraira. Na kuhusu tamko lake aliposema faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, kuhusu tamko hili, fahadhihi ziyadatu madrajatun, ziada hii ni nyongeza tu fil hadithi, katika hadithi ya Mtume, min kalami Abi Huraira, haya ni katika maneno ya Abi Huraira, la min kalami nabii, si katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bayana dhalika, amebainisha hivyo kwamba si maneno ya Mtume, ghairu wahidin min al-huffadhi, si mtu mmoja katika watu ni kuhifadhi hadithi ya Mtume, si mmoja kabisa. Watu chungu nzima wametaja kwamba hayo si maneno ya Mtume, bali ni kauli ya Abi Huraira peke yake. Wa fi musnad al-Imam Ahmad, na katika musnad ya Imam Ahmad, fi hadha al-hadithi, katika hadithi hii, qala Nuaim, kasema Nuaim, fala adri, mimi sijui, qauluhu, ili tamko hili, laman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, sijui min kalami nabii, kama ni maneno ya Mtume hayo, au shay'un qalahu Abi Huraira, au ni kitu ambacho kaisema mwenyewe Abi Huraira, min indi, kutokana na nafsi yake mwenyewe, sielewi mimi. Kwa hivyo sasa kukamata maneno hayo, namalizia kidogo hapo. Wa kana shaykhuna yaqulu, na alikuwa shekhe wetu akisema, hadhihi lafdha, tamko hili la faman istataa la yumkin an takuna min kalami rasulillah, haiyumkiniki iwe ni katika maneno ya Mtume. Fa inna alghurrata, kwani hakika ya ghurra, la takunu fil yadi, haiwezi kupatikana ghurra katika mkono, wala takunu illa fil wajhi, neno ghurra katika lugha ya Kiarabu haliwi isipokuwa katika uso. Wa italatu ghairu mumkinu, na kurefusha uso mtu kutawadha haiyumkiniki, hata urefushaje, ila taingia kichwani kwenye nywele. Kwani tadkhulu fi ra'si, akianza kurefusha uso itabidi aingie kichwani. Fala tusamma tilka ghurra, haitoitwa tena eneo hilo kama ni ghurra tena. Anasema hayo maneno kayasema shekhe wetu rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hivyo panapo mas'alatul ikhtilafiyya, pahala panapo mas'ala ikhtilafi, si vyema Muislamu kuingia na yeye akaanza kufanya bishani kwamba dalili zipo na hivi, si vyema kabisa. Atosheke na zile dalili sahihi. Qur'ani imetaja mpaka wa maeneo ya udhu, vitendo vya Mtume vimeonyesha, na masahaba wote waliotaja sifa za udhu wa Mtume wameonyesha wamalizikia mahala maalum. Ile kauli ya Abi Huraira ile, hata kama jamhuri imefanya istihbabu pale, si vyema kuingilia ile, kwa sababu kuna kauli ya Mtume alipomuonyesha mtu kutawadha bedui, kama nakumbuka nilivyosoma, alimuonyesha mara tatu tatu katika mipaka maalum, kisha akamwambia atakayekiuka hivi faqad asaa wa dhalama wa ta'adda, ameharibu, amedhulumu na amechupa mpaka. Ina maana kwa maneno yale ni hatari kuchupa mpaka, kila kitu kiende vile vile kilivyo, kila kitu kile kilivyo. Kwa hivyo hii habari ya kurefusha maeneo ya kutawadha, miguu, mikono, uso, si kitu ambacho sahihi kitokanacho na Mtume. Kuna mas'alatul ikhtilafi ndani yake. Bila shaka yamefahamika hayo, na bila shaka Waislamu wameipatia faida sunna hii ya kutawadha, na imeeleweka ikhtilafu zilizopo baina hii habari ya faman istataa minkum an yutila ghurratahu, kwamba ni kauli ambayo haikuthibiti kwamba ni ya Mtume kama alivyotaja fiqh nani fiqh sunna sitabi na wengine. Kila kitabu utakachokifungua cha hadithi utakuta anaelemewa vibaya sana Abi Huraira pale. Kuna baadhi ya vitabu amechambulia vibaya sana, amechambulia humo cheki vibaya sana pale. Kwa nini hasa anafanya hivi? Sahaba kama huyo hakumwachia kabisa, anasema yeye ni binadamu bwana, hapa katika dini ya Mwenyezi Mungu hapataki mchezo, tuifuate vile vile ilivyo. Wallahu a'lam.